Mkwe wangu kajaa tope.
Mkwe wako nani? Mkwe wako nani? Mimi sio mkwe wako. Hey! Yaani umemtuma mwanaume aje kuniua? Mimi Osam kila siku ananipiga. Cheka.
Hala, imekuwa hayo tena.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Mama Osam na Mama Khadija. Tunapiga nao story kidogo hawa ndugu zetu, manake kitambo sana hatujaongea nao, hatujaona wakiwa pamoja. Tunataka kidogo hapa watuongeleshe nini. Mama Osam, uko poa?
Niko poa, namshukuru Mungu kama unavyoniona.
Udugu wako yupo poa?
Yupo mkwe wangu kajaa tope.
Mkwe wako nani? Mkwe wako nani? Mimi sio mkwe wako. Hey! Yaani umemtuma mwanaume aje kuniua? Mimi Osam kila siku ananipiga. Cheka.
Hala, imekuwa hayo tena. Mi nikamtume mwanangu. Hey, na bado yatakukuta zaidi ya hayo. Hey.
Naona furahi. Na wewe umemtuma kweli mwanangu. Mimi siku hizi sina raha. Kila nikisema na labda nije kuhadisia mama mkwe, mimi Osam ananipiga. Wewe unacheka kama hivyo. Unadhani mimi najisikiaje? Najisikiaje?
Halo. Dada. Si ulikuwa unamtaka Osam tena wewe?
Wewe Osam umemharibu, utakuwa umemroga. Mimi awe ananipiga, ananipiga mimi, lakini ananipenda.
Mimi huya Mama Osam nikamloge Osam haje kukupiga wewe. He, yamekuwa hayo tena mkwe wangu.
Mimi sitaki.
Hey. He, he.
Sauti ya Kasuku.
Sauti. Hala mama mkwe.
Mbona kicheko kama cha kinafiki hicho Mama Osam? Kicheko chako kweli?
Fly.
Kicheko chako kweli? Watu walikuwa wanapendana.
Ndio ile sasa atajijua mwenye mwana kulitafuta mwana kulipata.
Khadija imekuwaje bwana?
Mimi simtaki Osam. Nimekuja hapa nije nimwambie mama Osam, mimi Osam simtaki. Kaa na mwanao. Akaanza kunipiga huku mwili wangu wote uko nyuma mgongoni. Yaani una maalama Tanzania sijui mlango wa nini. Mimi a.
Haya leo ukaniletea taarifa hizo wakati mnatongozana mimi nilikuwepo kwanza.
Wewe ulikuwa hutaki niwe naye.
Hayo mapenzi yenu mtajijua wenyewe. Kwa sababu mimi nishaongea sana, kwa hiyo kakupiga, kakuua, kakunyonga. Mi kwangu raha tu.
Lakini Mama Osam hujauliza swali la msingi, anakupiga kwa kosa lipi?
Sijui nikuulize mkwe wangu, tatizo nini?
Eti mimi sijampikia. Nimeambia nenda kale kwa mama yako, hataki. Eti mimi nisalimiwe njiani jamani. Yaani mimi nisikia hata nikipata ofa nisipewe, yaani watu hata wasiniangalie. Hivi jamani kweli Osam anachonifanyia.
Mi hapo naona kafanya vizuri kwa sababu wewe, mimi wakati namdhibiti ule mtoto hatulie, wewe ulikuwa unaona mimi kama napata. Sawa sawa, hata hajakosea alichokifanya. Hata kupiga na bado
Na wewe Mama Osam, unavyoona mke kutompikia mume ni sahihi? Si ndio muelekeze sasa, mbona muelekeze?
sio sahihi.
Muulize.
Kwanza bado hajawa mke huyu.
Yeye si kwa anavyompiga anampiga kwa sababu anasema yeye ni mume wake. Ngoja sasa muulize kwa nini hampigii mumewe?
Haya, kwa nini umpikii mumeo?
Mimi nilitoka nenda kwenye vikoba huko, yani huko kwenye vikoba huko mwenzangu. Nikakutana na mambo kibao huko njiani, ndio nikachelewa kurudi. Nimenilio huko nakwambia. Ila mimi nilikula chips nimeshiba. Sasa Osam nakutana naye njiani. Sasa nimhadisie mimi hizo chips nimezipataje pataje mpaka nikashiba. He, yani acha huku kichwa changu chote kanipiga mimi.
Basi umeyataka kwa sababu hata kama unaenda vikoba, hata kama unaenda wapi na unajua mume wako yupo, mpe, nunua vitu vyako, pika, vifunike pale, naenda kazulule. Hata ukienda ukazulule huko, unajua chakula chako kipo. Una au licha hata kama usiporudie, yeye karudi kakikuta chakula anachukua na kula. Sasa wewe umeenda kwenye vikoba, umezua safari, umezua safari nyingine, kupika nyumbani hujapika, utakosa kupigwa.
Mama mkwe.
Umeitaka mwenyewe. Mimi sina cha kukusaidia kitu chochote.
Basi
Nikusaidie nini? Au unataka mimi nifanyaje?
mama mkwe, mseme mwanao bwana, ache kunipiga, tuishi kama zamani. Tumwa zamani tulikuwa tunapendana. Ananipenda kila saa, ananifuata.
Lakini sasa hivi nikimwona yule sina raha. Kila siku ana kazi ya kunipiga mimi, ya kunipiga. Juzi hapa mimi kanifungia ndani mlango kwa ananipiga. Wewe mwenyewe shuhuda. Niko ndani huko ananipiga. Wewe unasema ndio kwanza unaenda kufungulia redio mimi ili watu hata wasisikie sauti. Mama mkwe kwani una jambo gani baba?
Kwa nini unafungulia redio?
Sitaki kusikiza. Sasa mimi nisikize yeye jinsi anavyopigwa. Najua mle ndani wanagombania na nini mimi? Mimi sio Mama Juma niende kachungulie dirishani, mimi siwezi, mimi nimefundwa.
Sasa mbona kwa nini usimuonye binti yako basi muelekeze aishi vipi na mumewe ili asiwe anapigwa pigwa?
Ndio nishamwambia yani hata kama akiwa anaenda vikoba, aandae vitu vyake. Amtiwe mwanamume wake anomtaka, yeye sikamtaka Osam. Amtii, aone kama atampiga. Hivi mtu yeye chizi atoke huko tu aje kurupuka akupige. Lakini mwenyewe una matendo yako machafu ambayo yasiompendeza yeye, na ndio maana yeye anakupiga. Lakini ungekuwa unaenda naye sawa, asingekupiga. Mbona mwanzoni alikuwa akupigi? Sasa hivi kwa kuwa unamkera ndio maana anakudunda.
Au Mama Khadija unasemaje?
Mimi nampenda Osam lakini sasa hivi kabadilika, ni kama mama mkwe kamloga sasa hivi awe ananipiga mimi sina hata raha. Nikikaa hivi Osam ananipiga. Mimi hapa yenyewe nimemtoroka hapa nimekuja kukuhadisia mama mkwe. Baadaye unipe support ndo kwanza unaanza kunikandamiza.
Sasa wewe unakuja unaniambia mimi habari za kumloga. Mimi nimemloga Osam ili mradi akupige wewe ili iweje? Makubwa kama hivyo. Kwa hiyo wewe umekuja kunishtakia, umekuja kunishutumu au umekuja unaona mimi mwanga nimemloga Osam ili mradi akupige wewe. Sijakuelewa umekuja na lipi?
Mama mkwe, ongea na Osam asiwe ananipiga, tuishi kama zamani, tupendane.
Na
Mimi kwanza mimi simtaki.
hiyo mimi mtajijua wenyewe.
Wewe unamtaka huyo mtu?
Mimi mwenyewe hata simtaki.
Basi kaa na mwanao, asije nyumbani kwangu asimpige.
Mbona? Mimi nikikaa naye utakubali mimi nikae naye?
Sikubali wala nini.
Sasa kumbe unavyoniambia mimi nikae naye.
Basi mwambie ajirekebishe.
Sijirekebishe wewe, wewe ndio ujirekebishe, sio yeye Osam. Ukiona hivyo kuna vitu unavyomfanyia ambavyo yeye havipendi na ndio maana anakupiga.
Basi nitajirekebisha.
Hebu fanya nilivyokuambia. Kama unaenda safari zako, unajijua mimi nina safari leo. Mpikie kabisa huyo mwanamume wako. Maana sasa mimi mwenzenu nishaongea, nishachoka, inabidi niishi mnavyotaka nyinyi, sio mnavyotaka mimi. Kwa sababu ninavyosema mnavyotaka mimi nyinyi hamtaki. Basi ishini, ndio mimi inabidi nikwambie. Kama una safari zako, andaa kila kitu chako, mwekee mume wako hapo. Umeenda kakupigia simu uko wapi bwana, mimi nimetoka niko vikoba, lakini kitu fulani nishakiandaa. Kwa hiyo mume wangu wewe chukua ule, mimi nakuja. Si basi.
Alivyo na gubu, ataniambia uko sehemu hamna watu, hamna wanaume, hawakuangalii, hawakusalimii.
Kwa hiyo yeye anachokitaka wewe hata salamu usigaiwe barabarani. Basi makubwa.
Huyo mwanao huyo. Mimi bwana simtaki bwana.
Lakini Mama Khadija wewe si ulikonya kwamba wachana na yule ni mtoto mdogo atakuwa na mapenzi ya kitoto kitoto hivyo hivyo.
Lakini saa nyingine
Kwa hiyo aendelee tu.
mimi nimechoka bwana, mimi natakaga kurelax.
Mama Osam, wewe labda nini unachoweza kumshauri labda Osam katika hili? Aendelee kumpiga Mama Khadija asiendelee au aachane naye kabisa atafute mwanamke wa rika lake?
Mimi ninachokiona huyo Osam, bora Mama Khadija amuache tu, atafute nani likarake, awe naye, maisha yaendelee. Kama yeye kurubembe ili kaona kalishindwa, asije akamuumiza mtoto wake akaletea mimi matatizo jamani. Mwanzo nimechoka matatizo.
Na hili ni chawi.
Hilo nalo neno sasa. Maka anaweza akasema hivi hapa, kumbe hana lolote, mnafiki tu yeye mwenyewe.
Wewe kurubembe sio chawi.
Tunapendana. Huo unafiki unaongea na huo mama Osam hata siwaelewi.
Lakini kumbuka mkwe hakupendi.
Wewe mama tu unipendi.
Sauti ya Kasuku.
Mama niuliza swali zito.
Nakupenda mama mkwe.
Na mimi nakupenda mkwe wangu.
Mbona Mama Osam kama hujamaanisha hicho kicheko?
Na una nilivyomwambia hivi analinga dada, dada bure huyu.
Ila kiukweli wewe umpendi.
Anambebenda mwanangu tu.
Acha unafiki. Mimi ndio mama mkwe ambayo yani mtu una rata na mpenzi wako akinipenda Osam inatosha. Visa vitu unanifanyia mama mkwe jamani. Nimekuja kukuhadisia hili ndo kwanza ti anambemenda mwanao. Mwanao ananibemenda mimi au yeye mimi ndo nambemenda? Tunapendana.
Kwa hiyo umekuja kunizalilisha kama mnapendana au vipi? Maana sielewi. Na unaona nichanganyia mada.
Mimi nataka umwambie tu bwana, mimi hasira ananipiga mama mkwe.
Yaani hata mimi nimwambie nini huyo Sam?
Au mwambie tu Osam safi mama, ukiwezekana Osam piga huyu Mama Khadija mpaka
Yaani kanda kweli kweli, kama haeleweki kanda. Kwa sababu wewe uko unapenda vitoto vidogo wewe. Osamu ndio hivyo, maana anapenda si kama mchezo anacheza. Kwa mwana kulitafuta mwana kulipata. Kwa hiyo mwacha kupiga tu, yani mpaka anahakikisha kutoa alama.
Wivu tu.
Mimi tena nina wivu.
Kwanza akinipiga ndo ananipenda.
Sasa kama akimpiga anapenda alichonifuata mimi kanifuatia kitu gani? Nimsemee nini? Kumbe wewe unamuweza yule na unajua mapenzi yenu. Sasa mimi sitaki.
Nakudolishia tu. Ananipenda vizuri.
Jamani, hivi mnamuelewa huyu?
Ila mwambie sio ananipiga.
Wewe huyo mbona sikuelewi? Mara mimi ananipenda, mara mimi mwambie ananipiga, mara mimi sijui nini, mara mimi simtaki. Yote unaongea wewe. Mbona hueleweki? Umekuwa kama mfamaji unatapatapa tu. Vipi?
Tatizo kipigo kimezidi.
Basi hiyo mi kazi kwenu, mtajijua wenyewe kwa sababu nishaongea mimi, nishafanyaje. Kwa hiyo sasa hivi mnaowafanya nyinyi mtajijua wenyewe, mmechinjana, mtajua nyinyi wenyewe, mmefumaniana huko. Maanake naye mwanamke wewe muongo muongo mno. Unaweza ukajifanya hapa mimi Osamu kanipiga kisa nimeenda vikoba. Saa nyingine kakuta message kwenye simu yako akakufumania uchochoroni, yote yanawezekana kwa sababu wewe sio mtu mzuri. Huu ni wewe, ushirikina wewe, kila kitu unacho wewe mkwe wangu.
Kumbe wewe ndio unomtuma anipige. Wewe umejuaje?
Dunia ina siri. Dunia ina siri. Watu wanakuona vizuri mabako unayafanya. Ila mimi sitaki. Kwa sababu mimi sasa hivi nishawaacheni muendelee na mambo yenu. Mimi sitaki mnihusishe na mambo yenu. Kwa sababu mwisho ukaja kunitukana bure mama mkwe, ukaja kunitukana. Nimekuachia huyo hapo mwanamume wako, mtajua wenyewe.
Mama mkwe, mimi nampenda Osam bwana, lakini tatizo lake ni hilo mama mkwe. Au umekasirika mimi kurudiana naye ndio maana ananipiga? Au umemwambia utampalana?
Kwani nilivyokuwa namwambia tangia hapo tulikotokea mpaka hivi Yolana si angekuwa anaokota makopo. Mbona bado yuko kwako na maisha yenu yanaenda? Kumbe mwanamke wewe ninavyosikia. Asubuhi ukiamka wewe, ukikaa kijiweni umekaa. Sio wa kupika, sio wa kufua, sio wa kufanya usafi, sio wa kufanya kitu chochote. Wewe upo upo. Ukishainuka basi umeinuka vigengeni. Unalengenga, utakosa kupigwa. Watu wanavyoishi hivyo na wanaume zao.
Kwa Osam ndo anakuja kuhadisia.
Hai. Wewe unajua Osam tu. Osam katika akili yako nafikiri atatoka huko atakuja kuniambia mimi mambo yako wewe. Mimi nayapata kwa watu mtaani wananiambia, "Awe umekalia nini?" Mimi nawaambia nimekalia matako. Haya 1 2 3. Kwa sasa ndio hivyo ninachokuambia. Kumbe wewe ndio tabia zako. Hapa tu na mimi niko na kuzunguka makusudi nijue. Kumbe hauna sijui nini, hauna vikoba, hauna asa, hauna kausha damu.
mnafiki mkubwa.
Ai, hafai hata kwa kulumagia.
Na sura kama zindiko.
Ai, sura kambuzi wa kafara.
Kwa hiyo kweli wewe unaonaga Mama Khadija sio mzuri? Yaani kiukweli kabisa unaona sio mzuri.
Don dada.
Kaangalie kwanza macho yake. Kaangalie kakitabasamu.
Jamani.
Sio mzuri kweli?
Don dada.
Ila baby face anayo mkwe wangu.
Tunaona anavyonikubali eh? Ananikubali japo hataki.
Sema ndio hivyo mambo yako uache. Wewe umeshataka kuishi na mtu, tuliza akili yako. Sasa we mara huku, mara huku, mara huku, ueleweki.
Utakosa kupigwa kila siku, utapigwa. Na kesi mimi za kipumbavu sizitaki nyumbani kwangu.
Mi bana ananipiga sana.
Ukija huko kesi, ukija kwangu njoo na kesi ya maana. Mimi sijui kanipiga sio nini kwa ajili ya upumbavu wako mwenyewe, mimi sitaki.
Sasa ya maana kama ipi?
Utajua wenyewe huko. Mimi ndio nishasema.
Na wewe mama mkwe kidogo unafurahishwa na hali ya Osam au ufurahishwi nayo?
Kidogo ananifurahisha kwa sababu kama anamfunza fulani. Labda anaweza kaacha.
Umesikia Mama Khadija? Neno la mwisho kwanza kwa mama mkwe, nakupa nafasi hapa ndo nikuruhusu uondoke.
Mama mkwe nakupenda. I love you mama mkwe.
Na wewe neno moja kwa mama Khadija.
Simpendi.
Hakupendi.
Aende zake babu.
Mimi tena nimekuwa niende zangu.
Sasa nakwambia I love you, hutaki kuelewa, unatakaje? Unatakaje? Nikupe roho yako utembee nayo. Yaani mama mkwe mbona hamna shukurani nyie jamani? Sifanya ila gani?
Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, sikupendi kwa ajili ya vitendo vyako. Ndio maana sikupendi.
Kwa hiyo humpendi.
Ndio. Wewe mtoto wa kike utaamkaje tu, utaamkaje nyumbani kwako usifanye mambo yako kakae vijiweni?
Kuanzia leo
Mpaka mwanangu anakuja anakaa na njia yeye bado. Yaani mimi hata simuelewi, ananiambia mimi nimemloga sababu wakati yeye ndo anafanya kumloga sababu. Kwa sababu mtu anaweza akamshindisha mpaka na njia ya mtoto wangu. Kwani unafikiri mimi sizipati?
Sasa hivi ananenepa.
Ila sitaki kusema, ila ananiforce mimi niongee. Saa nyingine mimi sitaki kuongea. Nitafanyaje na mwanangu kashapenda? Niwe mpole, lakini wewe unataka paka mimi niongee rohoni. Alafu mseme wa mama mkwe wapendwa wakwe zao, sio hivyo.
Basi nisifie niambie nakupenda mkwe wangu. Basi hata kwa kunidanganya.
Naweza nikakwambia nakupenda, kumbe nakupenda kiunafiki hapa nafurahisha mtoto mwana.
sema ukweli wako kutoka moyoni mwako.
Sasa je?
Sema ukweli wako.
Ananipenda.
Mwambie mama Khadija ukweli wako kutoka moyoni bila unafiki.
Basi nampenda.
Sema ukweli wako.
Ndio nimeshamwambia basi nampenda.
Hiyo basi nakupenda inaonyesha ni ya uongo. Wewe sema ukweli wako.
Kwa hiyo nimwambie mama mkwe nakupenda.
Kwa ukweli wako kutoka moyoni. Unampenda, unamchukia.
Usidhalimishe, napendwa na mama.
Wewe sema tu ukweli, unampenda, unamchukia.
Naweza
Mtoto wa mama mkwe.
nampenda mkwe wangu Khadija. Kwa sababu mwanangu nimeongea naye, kila ninachomwambia hanielewi, kila ninachomwambia kuhusu mama Khadija, basi mimi nimemruhusu mwanangu akakae na mama Khadija. Kiloso.
Kuanzia leo hawa sitawahoji tena kwa sababu wameanza kupendana wakati wanajua kabisa yule ni Osam mdogo.